Simamisha.
Alitaka irudishe.
Yaani ningefungua kioni huyu ningeswaga mbele.
Bwana, familia yangu ya wananchi hapa Mbeya.
Ah, huyu mbona tunafahamiana sana huyu hapa wala usiseme.
Kama kunipa zawadi. Ndio muulize yeye.
Cheza kale na watoto.
Ah, okay. Wazee
Sio nashuka Iringa sijui Morogoro.
Tena msisitize kwenye hilo. Mimi mwanangu msisitize kwenye hilo.
Jana tu.
Eh?
Kuleta halafu
Eh? Kwenye hilo msisitize. Kuna mmoja tayari pale. Hani kwenye gari hani. Maki asije akawa sasa kwenye gari yangu ameanza hani huyu.
Kwenye gari yako
Godi, unasikia hayo maneno? Umesikia?
Nimesikia na mzigo unafika nyumbani kabisa kwa mama mtu.
Na mimi nakuhakikishia naingiza kwenye gari yangu. Alafu ataniambia ni upeleke wapi Chidu. Na nakuja kuuacha kwako.
Kwenye gari yao Mzigo mkabidhi huyo.
Mzigo nikabidhi mimi. Utafika sehemu husika
Yaani nikwambie huu mzigo umefika.
Umefika eh?
Yaani huu umefika. Mimi huo mzigo namkabidhi Chifu, huyu najua utafika. Godi apande basi.
Ikifika ukinithibitishia mzigo umefika.
Kwa maneno haya machache.
Pata nafasi ya kuchukua kwenye basi mzigo wa kula tena. Lakini kama utaishia Morogoro,
Unafika huu. Godi, ngoja tuweke huu.
Inabidi ufike bwana. Mama mtu sio kachanganishwa bwana. Mzigo huu hapa.
Yeremia.
Godi, zungumza basi baada ya kupokea zawadi.
Okay.
Mimi nashukuru, unajua wananchi wana upendo sana.
Ndio.
Nashukuru kwa namna ambavyo wanaona hichi kidogo ambacho sisi tunakifanya, lakini ni kitu kikubwa kwa wenzetu. Tunawawakilisha vyema, wote ni wanayanga, wote ni wanachama, tunapigania timu hiyo moja. Kwa hiyo sisi tunapata nafasi muda mwingi kwa sababu tuko Dar es Salaam karibu na timu, lakini pamoja na kwamba wao wako mikoani mbali, hivi ambavyo sisi tunawawakilisha ni wao wanafanya moja kwa moja. Hata hiki ambacho wamenipatia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kinafika salama.
Kinafika wapi sasa? Maana yeye ameshaanza kuwaza anayekupa zawadi na yeye huenda usifikishe na kutaka ifike.
Hiki kinafika nyumbani kwa mama watoto.
Ndio.
Nyumbani kabisa.
Yaani mimi nakuthibitishia uliyempa zawadi. Hii zawadi itafika.
Kaka, asante bwana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Waambie wananchi labda kidogo ambacho ulikiona kwangu.
Kazi yako imetukuka. Tumeiona mara nyingi kwamba huyu ni mwenzetu, propaganda nzuri unaifanya, uhamasishaji mzuri, sisi tumeridhika.
Nashukuru sana.
Kwa kuridhika huo hatuna kitu, hilo ni ishara tu kwamba basi pata kidogo wiki
Na viongozi wamefika. Semaji. Mwenyekiti, na mimi bwana nimepatiwa furushi langu. Mwenyekiti na mimi nimepatiwa furushi.
Ali.
Wewe kwako nimeishi hapa. Lipo umelifanya? Basi mimi kwangu ule nyumbani moja kwa moja.
Godi, supu tayari hapo.
Supu iko tayari.
Kwa tiketi kama
Basi haina shida, muda tayari. Bana, weka kwenye gari.
Poa.